Tulikuwa tunadhani serikali mpya imefika, hata wahalifu wangekuwa wameshtuka, lakini kama hawajajuta, tunataka tu condemn in the strongest terms possible hao wezi ambayo walikuja upande wa Kipchumwa leo kuiba na kupiga watu risasi. Tunawapatia onyo ya kwamba immediately rais anakuwa anaapishwa on Tuesday, tunawaambia hiyo mchezo mtawacha. Mchezo wa kupigana risasi tumewacha. Sasa ni maendeleo tunataka, wananchi waishi kwa amani. Mimi kama governor hapa tunaandika officer mwenye anasimamia mambo ya amani, mambo ya peace and conflict resolution, ili kama kuna mambo kama haya inakuwa resolved very fast. Na pia mimi kama governor naenda kununua vitu inaitwa drone surveillance ya security. Polisi watakuwa na drones ya kumulika area na kujua nani ako kwa area na kuhesabu na kuleta picha ya wale wahalifu wametusumbua. So hiyo tunataka kusema, tunaomba viongozi, tumeongea na viongozi wa West Pokot, viongozi wa Baringo, magavana wetu wote wa region, tumesikizana na wa MPs na MCAs. Round hii ni maendeleo peke yake, mambo ya insecurity tumesema tutamaliza tukishikana wote pamoja. Kwa hivyo wale wezi wachache, si watu wote, ni wezi wachache wanasumbua watu, tunawapatia warning ya kwamba maisha haitakuwa sawa tena. Tumesema raundi wezi mkitusumbua, tutaomba president wezi wauawe, tutaomba president ikiwezekana kambi ya jeshi iwekwe na wezi wote watolewe kwa kijiji, wananchi wale fresh wamebaki. Ni watu wachache lakini wanatuharibia maisha pale Kerio Valley na pia hapa.